Mtu mmoja alifariki papa hapa majira ya saa 4 usiku wa jana kufuatia shambulizi hilo. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, idadi hiyo imeongezeka hadi watatu. Takriban watu 30 walijeruhiwa, baadhi yao wakiwa hali mahututi na wamelazwa katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani. Idara ya polisi haijaelezea lilikuwa shambulizi la aina gani au aina ya vilipuzi vilivyotumika, lakini wanamzuilia mshukiwa mmoja hospitalini ikidaiwa huenda alishiriki katika kutekeleza shambulizi hilo.
Hata mimi fanya kushtukia wanakiniweka tu hiyo. Nilikuwa nataka niulize, lakini akasema ngoje nitakuelezea chenye chaendelea sasa, na akaenda.
Wasiwasi, hofu na huzuni zikiendelea kutanda katika mji wa Mombasa, lalama na ghadhabu za wakazi zinaelekezwa kwa vyombo vya usalama, lalama zao zikiwa kwamba hawajaweza kukabiliana vilivyo na mashambulizi ya kigaidi yanayozidi kushuhudiwa nchini licha ya hakikisho la kila mara kuwa usalama umeimarishwa.
Sasa hii mabomu na shuku chanzo ni sisi kuwa kule Somali. Basi kama mko kule lindeni kule, lakini huku lindeni vizuri zaidi, sio kukaa na kusema kwamba ati usalama kule kwetu hakuna wasiwasi, wageni njooni, waje wafanye nini? Kila siku tunapigwa mabomu, hatujui kesho itapigwa wapi, na watu wako humu humu.
Nimfanya kuona kitu cha green kimeanguka katikati ya miguu, kati yangu mimi na hivi. Nikamuuliza kwa Kijaluo, maana mimi najua Kijaluo. Nikamuuliza ongo awino angumati more. Nikamuuliza kwa Kijaluo nini kimefanyika tena mbele yetu? Huyu akaniambia hajui. So the moment mimi nikaona hii kitu ni kitu ya hatari. Katika maana iko katika ya miguu na ni green alafu na kare red. Sasa mimi nikamsukuma, ile kumsukuma hivi tayari kwa ukuta hivi, pia mimi nikaanguka chini. Haikuchukua muda tayari, ndio kitu kaba ile kubasi tayari mimi hata nifanya kupoteza fahamu hapo.
Shambulizi la usiku wa jana lilishuhudiwa saa chache tu baada ya baadhi ya viongozi serikalini kuhakikishia wakazi wa Mombasa na taifa zima kuwa usalama upo shwari.
We are safe. We have our own challenges, but our security agents are on top of it. They have the capacity, they have the capability of handling the security situation in Kenya.
Very adequate, competent, capable, resilient measures have been put in place to ensure that there will be no attack in Mombasa on any installation, I can tell you.
Ni juzi tu watu wa Amerika wamesema kuwa kuna wanatoa watu wao hapa, na tukashangaa baada ya jana viongozi mbalimbali wakazungumza baada kwa kusema kuwa hakuna chochote ambacho kitaweza kufanyika, lakini kufikia jana hata kuchukua dakika 5 mtu ameshakufa, watu wameshakufa, tumeshabomiwa, mambo yashafanyika mabaya ambayo hatuwezi kuwezekana. Sasa tujui huu usalama na hao wakubwa viongozi wametuweka wapi sisi walala hoi?
Mji wa Mombasa na miji jirani imekumbwa na misururu ya mashambulizi ya kigaidi na utekaji nyara wa kigaidi hasa kwa watalii. Wiki jana polisi walinasa aina ya poda iliyoshukiwa kuwa ya kuunda mabomu ikiwa imefichwa kichakani pembezoni mwa barabara ya Mama Ngina Drive, Mombasa.
We need to get further to deeper and get more details on how it happened. And then the experts also will give us the analytical report of the equipment that was used and the substance that was inside.
Wiki hiyo hiyo polisi na wataalamu wa kigeni wakapekua na kukagua kontena iliyoshukiwa kusheheni vilipuzi. Siku mbili baadaye, Marekani ikatangaza tahadhari kwa raia wake waondoke Mombasa au wasizuru Mombasa kwa madai ya kushambuliwa wakati wowote. Baada ya shambulizi la jana, polisi waliamuru vilabu vya densi, starehe, vinywaji na maduka ya vyakula vinavyofanya kazi usiku kucha kufunga mara moja. Ndilo shambulizi la hivi punde miongoni mwa misururu ya mashambulizi yanayojitokeza humu nchini, na kwa mji wa Mombasa ni shambulizi linalotokea saa chache tu baada ya baadhi ya viongozi wakuu serikalini kutoa hakikisho kwamba mji huu na taifa kwa jumla i salama wa salmin, na hivyo kushtumu Marekani kwa kutoa tahadhari ya uwezekano wa kutokea shambulizi la kigaidi. Na hata maafisa wa polisi wanapoendelea na uchunguzi, wakazi ni wak na wasiwasi. John Juma, KTN katika mtaa wa Mshomoroni, Mombasa.